Nyumbani kwa nyanya yao Moses Kamau na Joseph Ngugi, eneo la kwa Amos Bahati, familia hii imekuwa ikikusanyika hapa kujiuliza maswali yasiyo na majibu kuhusu wawili hao wenye umri wa miaka 39 na 37 mtawalia. Moses ambaye ni mfanyabiashara mjini Nakuru na Ngugi ambaye ni mwalimu katika shule ya wasichana ya Kijabe wanadaiwa kupotea siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi Septemba baada ya kupatana mjini Nakuru. Hapo ndipo simu zao zilizimwa.
Simu kuzima zilizimia golf, lakini hata saa 7 simu bado zilikuwa zinaingia. Saa 7 za mchana kupigwa, bibi yake akapiga mara tatu, hakushika simu. Wakati alipiga saa 8 akakuta simu ni mteja.
Familia hii ina maswali chungu nzima kuhusu kupotea kwa ndugu hawa, huku rafiki anayedaiwa kuwa pamoja nao asijulikane ni nani.
Bibi mdogo akipiga simu alipiga akamwambia wako kwa hoteli na brother yake na rafiki yake mwingine mwenye hakutaja jina na mwenye hata familia tumjui ni nani walikuwa nao juu hatuwaoni, watuambie ni akina nani walikuwa nao.
Na katika kijiji cha Kahiga Subukia, familia ya David Mathenge nayo pia inazidi kuwatafuta wana wao wawili, Zakayo Kamau mwenye umri wa miaka 12 na nduguye Ian Kamau mwenye umri wa miaka 8, Jumanne waliotoweka tarehe 29 mwezi Septemba.
Kitu saa 5 hivi ndugu yao akaenda kuangalia penye wako, wakawakuta wako hapa kwa barabara. Yeye hakushindania na wao, akarudi kwa nyumba kuwatayarishia lunch. Sasa lunch ilipoiva, alipoteremka kuwaita ati wakuje wakule, hakuwapata.
Familia hizi zimeripoti visa hivi kwenye vituo vya polisi mjini Nakuru. Juhudi za kuzungumza na maafisa wa polisi kuhusu visa hivi hazikufua dafu. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.